Kuna story moja hapa kuhusu wanandoa. Wanandoa wawili walikuwa wanapendana sana. Sasa walikuwa wamekaa muda wa miaka kama 10 hivi katika ndoa yao. Siku moja huyu baba akawa amerudi nyumbani. Aliporudi nyumbani akamkuta mke wake yupo, lakini amekaa yupo kwenye huzuni huzuni tu, ametulia tulia tu, hata na raha. Basi siku hiyo jioni baba akamuita mama, akamwambia naomba uje. Wakakaa mezani huko wameketi. Baba akamwambia mke wake kwamba mimi bwana, miaka 10 ya ndoa nimekuchoka. Mimi nataka nikupe talaka tuachane. Sasa hivi nimepata mwanamke mwingine. Lakini hakumwambia mke wake ni mwanamke yupi. Ila huyu baba alikuwa amepata mwanamke mmoja alikuwa anaitwa Dew, Dew, D E W, Dew. Na huyu alikuwa ni karani wake huko ofisini. Mwanamke mmoja hivi mzuri mzuri, mrembo mrembo, alikuwa amempata. Sasa akawa ameanzisha naye mahusiano. Aliporudi nyumbani anamwambia mke wake, mimi nakupa talaka, kwa hiyo ujiandae, tunaachana. Basi yule baba kesho yake asubuhi akarudi kazini. Alipofika kazini akamkuta yule Juu, akamwambia nimemwambia mke wangu kuhusu talaka na nini. Sasa alipomwambia kuhusu talaka, yule mama alikuwa alitulia kwanza, akamwangalia. Kuna nini? Kuna shida gani? Kumetokea nini? Nimefanya kosa gani? Mama akawa amehuzunika sana. Sasa mama pia akawa ameenda kumfuata baba, akamwangalia, nimefanyaje? Kuna shida gani? Baba akamwambia mimi nimeamua, sikutaki tena, nataka tuachane, kila mtu aende kivyake, nakupa talaka. Basi yule baba baada ya kwenda kazini na kumueleza yule mchepuko wake, huyu mwanamke wake huyo Juu, akawa amerudi jioni. Aliporudi jioni akamkuta mke wake yuko katika huzuni, lakini yuko mezani anaandika. Anaandika nini? Wala kutaka kuangalia mke wake anaandika nini. Akaingia moja kwa moja akaenda kulala. Alipoenda kulala, hata alikuwa hajala, akaenda kalala. Anasinzia zake amelala. Akastuka, akajigeuza, akaangalia, akakuta kumbe mke wake bado yuko kitandani, I mean, yuko pale mezani anaendelea kuandika. Bas baadaye akawa amelala lala, baadaye akashtuka, akaenda kula. Wakati ameenda kula amerudi, mke wake akawa amemletea ile barua alikuwa ameandika. Akampa barua. Alikuwa hajaandika mambo mengi sana. Mke wake alikuwa ameandika mambo mawili tu. Jambo la kwanza akamwambia, naomba unipe mwezi mmoja kabla hujanipa talaka, niendelee kukaa na wewe mwezi mmoja, ili huyu mtoto wetu ambaye anafanya mitihani asije akajua kwamba tunaachana alafu tukamdisrupt, akapata tukamdistract, yani akavurugwa afu akashindwa kufanya mtihani wake vizuri. Baba akaona hili ni wazo jema. Na jambo la pili mama alikuwa ameandika akasema, unakumbuka siku ile ya ndoa yetu, siku ambayo tulivyorudi kutoka ukumbini tukaenda kwenye chumba kile cha honeymoon. Akamwambia, unakumbuka nilipofika mlangoni wewe ulinibeba ukanipeleka kitandani. Naomba kwa muda wa hizi siku 30, mwezi mmoja huu, uwe ukinibeba kutoka kitandani unipeleke mpaka mlangoni. He? Yule mwanamke akashangaa, akasema ni kitu gani hiki? Baadaye akajiona nini? Alipoenda kazini asubuhi akamfuata yule mchepuko wake juu, sasa yule karani wake yule ambaye ameanzisha naye mahusiano, akamuelezea, akamwambia nimempa talaka. Baada ya kumwambia aliniandikia barua na akaniomba kwamba ni ndani ya mwezi mmoja nisubiri mpaka mtoto afanye mitihani ili tusimsumbue, alafu ndani ya mwezi huu huu nini nikimbeba kutoka kitandani mpaka mlango wa nje ndani ya mwezi mmoja. Yule dada naye akacheka akasema, by the way ni nini? Si mwezi tu, mbebe tu, mfanyie tu, si mwezi utaisha tu, ataondoka tu. Basi yule baba akarudi nyumbani kama kawaida. Kesho yake alipoamka akambeba mama kama mama alivyoandika, alivyoomba, akambeba, ambeba, afika sebuleni, ampeleka nje. Wakati anambeba, mtoto wake alikuwa bado hajaenda shule, akawa anamuona baba amembeba mama. Mtoto akawa anafurahi, akawa anapiga piga makofi. Mami amebebwa na dadi, mami amebebwa na dadi, mami amebebwa na dadi. Wakati mtoto anaimba hivyo, baba akasikia kama kuna kitu kinaingia moyoni.
Huyu mtoto ana observe maisha yetu, kumbe sisi ni furaha yake, anapotuona tuko pamoja ni furaha. Basi kitu kikamwingia hivi, akajisikia kama uchungu fulani hivi, lakini si anajua anakuja kumwacha. Basi anamfikisha pale, mama anaenda zake kazini kwa miguu, baba yeye anachukua gari, anaendesha gari, anaenda zake kazini. Kesho yake anambeba. Alipombeba kesho yake, mama alikuwa amejipulizia marashi kwenye blouse yake. Akawa baba wakati amembeba anasikia ile fragrance, ile harufu vizuri jinsi inavyotokea kwenye blouse ya mke wake. Basi anajisikia kama yani kama intimacy fulani hivi, anasikia kama anataka kumrudia hivi, roho inamuuma kidogo, lakini basi anampeleka, anamshusha pale, mama anaenda kazini. Akambeba siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, sita, akambeba. Alipombeba aka observe, wakati amebeba aka observe ngozi imeshaanza kujikunja kunja na wrinkles huku, alafu akacheki huku pembeni kuna mvi zimeshaanza kuota. Akasema moyoni, akasema kumbe nimeshakaa na mke wangu muda mrefu. Anamkumbuka jinsi alivyokuwa anambeba, sasa hivi alikuwa na maziwa madogo, sasa hivi ameshanyonyesha mtoto na maziwa makubwa, ameshalala. Akawa anaona wrinkles ziko imejikunja kunja, afu uzee umeshaingia mpaka na mvi anazo. Akaanza kusema tumekaa muda mrefu lakini tunakuja kuachana. Kitu kile kinamgusa tu moyoni. Akaendelea kumbeba hivyo ndani ya mwezi sasa. Ilifika kwenye tarehe za 27 hivi. Akambeba, akashangaa amekuwa mwepesi. Nguo zinampwaya. Zile nguo ambazo kwa anabeba mwanzoni zilikuwa zinambana. Akashangaa zinampwaya. Mke wake yani amepoteza uzito, yani kwa sababu ya mawazo sasa. Mke anawaza, yani amekuwa mwepesi, yani mume wake akawa anashangaa, amepungua. Ameisha kabisa, yani kama mifupa tu hivi. Mbona kila siku anaisha? Basi roho ikamuuma yule baba. Akawa anakumbuka kipindi kile cha ndoa jinsi alivyokuwa mzuri na nini, lakini sasa hivi amekuwa mifupa tu. Basi roho ikamuuma, akambeba mke wake, akamfikisha kwenye mlango. Mke anaenda zake kazini, yeye anachukua gari kaenda. Ilipokuwa ni tarehe za mwisho mwisho hivyo nakaribia kumalizia, baba akafika kazini, akamwita yule binti, akamwambia mimi sitaki kuachana tena na mke wangu, simpi tena divorce. Yule dada akakasirika, akamwambia what? Akampiga slap, akampiga kofi yule baba, unasema nini? Akampiga kofi, alafu akafunga mlango kwa nguvu, off, akaondoka zake. Baba na yeye akakaa kazini kidogo, akachukua gari akaenda kuzunguka supermarket huko wapi, akapata ua zuri kubwa zuri zuri, akalipeleka kwenye printing. Wakamuuliza tuandike maneno gani? Yule baba akamwambia, naomba uandike, mke wangu nakupenda sana, sitakupa talaka kamwe, nitaishi na wewe milele mpaka siku nitakapokufa. Baba akachukua ile ua, akasokotea ile karatasi vizuri, yale maandishi vizuri, akaja nayo jioni. Alipokuja jioni akakuta wameshalala. Akakuta mke wake yupo kitandani amelala. Kufika pale anamgeuza geuza, mke wangu, mke wangu. Sadi, mke wake alishakufa. Very sad ending. Inamalizikia vibaya sana story hii. Mke ameshakufa, baba yuko amebaki na maua yake. Ndugu zangu wapendwa, kuna ndoa nyingi ziko hivi. Kuna watu kila siku wanatishiwa kuachwa na waume zao, kisa kuna mahali amepata kitu fulani hivi. Uko busy kuhangaika tu nyumba, viwanja, nini, hauna muda wa kutengeneza intimacy. Uko busy na simu, umejenga nyumba sijui mansion huko sijui uko wapi kila wapi, hamjakaa pamoja. Find time to cherish life. Tafuta muda mkae, muongee, mshirikishane. Hivi vitu tunavyovihangaika hivi vitaleta furaha ya muda tu, lakini hakuna furaha kama kukaa pamoja, kupendana, Kujaliana. Epukeni kuuana kwa maneno mabaya, kutishiana, kuachana kila siku. Kutishia kwamba mimi bila mimi wewe usingeenda mahali popote, nisingekuoa wewe ungekuwa sijui nani huko. Haya ni maneno yanayoumiza. Wapo kina mama sasa hivi wanateseka, wanakufa kila siku kidogo kidogo. Wengine wanakufa lakini kwa sababu ya waume zao wanawatesa, wengine wanapigwa kisirisiri nyumbani, wana maumivu moyoni, ndoa zina maumivu. Wapo kina mama wanapoteza uzito kila siku, kila anapomkumbuka maneno, anapomkumbuka mume wake, anapokumbuka maneno aliyoambiwa na mume wake, kila siku ana deteriorate, anashuka chini. Wapo wanaume ambao hawajasamehewa dhambi walizokosea, kila siku anakumbushwa dhambi aliyotendwa miaka tena miaka miaka na miaka. Kila siku afya inashuka tu, anapoteza uzito kwa sababu maneno makali ya mwanamke. Ndugu zangu wapendwa, ninyi ambao mko kwenye ndoa, furahieni maisha yenu, acheni kuuana, cherish life, enjoy life, acheni kupigana visu kwa maneno mabaya, epukeni kusalitiana. Ndoa nyingi watu walianza vizuri, mlibebana, mlifanya watu watoke huko na vigelegele, waje piga vigelegele, wahudhurie misa yenu ya ndoa kwa shangwe na vigelegele. Sasa hivi mmesahau, umepata mtu mwingine huko anakusumbua, nguvu zako zote umezipeleka kule, umesahau watoto. Watoto hawana cha kujifunza kutoka kwako. Hii story ikufundishe ni mara ngapi umeshusha afya ya mwenzako kwa maneno mabaya. Ni mara ngapi umeshusha afya ya mwenzako, unamsindikiza kaburini kidogo kidogo kutokana na dharau, kutokana na manyanyaso unayempa mwenzako. Nakutakia siku njema. Pole sana, story ya leo ina huzuni. Hata mimi mwenyewe naielezea nasikia huzuni. Lakini cha kujifunza, msiuane kwenye ndoa. Ambianeni maneno mazuri. Pateni muda mkae kwa pamoja, muongee. Itawasaidia sana. Mjenge familia yenu. Kumbukeni hapa duniani maisha ni mafupi. Hivyo vitu mnavyojikusanyia, mko busy kwenye biashara wapi wapi, tafuteni muda mkae muongee, muelezeane maisha yenu. Cherish life, love each other ili maisha yaweze kwenda. Mungu awabariki Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.